Waziri wa Utumishi wa Umma na Masuala ya Kijinsia Aisha Jumwa ametangaza vita dhidi ya wale wanaoendeleza dhulma za kijinsia na wale wanaohusika na mauaji ya wakongwe katika kaunti ya Kilifi. Jumwa amesema kuwa wale wanaotekeleza dhulma dhidi ya wanawake na wasichana watakabiliwa kuambatana na sheria. Na kwingineko, wahudumu wa bodaboda katika eneo la Kikuyu wamepigwa marufuku kuhudumu baada ya usiku wa manane. Hatua hii inalenga kukabiliana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Masuala ya Jinsia Aisha Jumwa amewatahadharisha machifu na manaibu wao dhidi ya kutatua masuala ya dhulma za jinsia nje ya mahakama. Jumwa, ambaye alikuwa akizungumza katika wadi ya Ganda, alitoa wito kwa polisi kuwaonyesha huruma waathiriwa wa dhulma za jinsia, huku akiongeza unyanyapaa unaendelea kutatiza upatikanaji wa haki.
Kwa hivyo mimi tutapanga mipango na nitakuja kaa na gavana na security team yetu hapa tuhakikishe ya kwamba tumeshikana kuhakikisha dhuluma za kijinsia ndani ya Kilifi na Kenya tunazizika katika kaburi la sahau.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ameagiza kuhesabiwa kwa wafanyikazi wa kaunti hiyo ili kukabiliana na tatizo la wafanyikazi gushi. Zaidi ya wafanyikazi 5900 wa kaunti watakaguliwa ili kubaini uhalali wa vyeti vyao.
Out of this exercise, we will calm down because many people will be sent home. And that is for sure. For even from the primarily report we have, there are people who will go home. And we will have come down. We'll have some little money to build offices. These MCAs, they don't have even offices.
Kwingineko, polisi huko Kikuyu wamefanya mkutano wa ushauri na wahudumu wa bodaboda ili kuibuka na mkakati wa kukabiliana na wahalifu. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu Catherine Ringera alisema kuwa sekta hiyo imevamiwa na wahalifu ambao wanawahangaisha wakazi.
We have agreed watakuwa wanatembea kutoka jioni, kutoka asubuhi, ikifika saa 5:30, saa 6 kila mtu ameenda kwao. Ile mtu atakuwa anafanya kazi past midnight, huyu atakuwa customer yetu.
Na huko Embu, wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kuzingatia sheria za barabarani hasa wakati huu wa msimu wa sherehe.
As NTSA, we are undertaking the following interventions in an effort to reduce road traffic crashes. We are finalizing on the development of the National Road Safety Action Plan to enhance coordination, management, and implementation of road safety priority plans.
Hatimaye wazazi wametakiwa kuwasaidia wana wao kuzingatia elimu na kupata ujuzi wa maisha ili kumudu ipasavyo maisha yao. Kituo cha kanda cha elimu kinasema kuwa kuna haja ya watoto kupata mafunzo maalum ili kuwawezesha kukabiliana na mabadiliko yanayoshuhudiwa ulimwenguni kwa sasa.
So it is a call for policymakers, for educators, for teachers, for parents and communities to think how we can help our learners to get these core competencies of what we are calling life skills and values. I think in this century, this 21st century, these are the most important skills.